There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
I am happy today, so happy. In Jesus' name I am happy because He has taken away my sins away. I am happy, so happy today. My good people, nimeona tuacha niimbe, I'm so happy. And by the way, kile kitu ambacho kinanifanya I'm so happy, there is good news from heaven. Good news. Unajua tukiona good news we feel so whelmed, tunasikia raha, tunafurahia. Manake zile changamoto ambazo Senior Dave alikuwa anapitia. Mimi nikaangalia hivi nikasema, bai, hii mambo ikiendelea hivi, hey, kifo ya hawa wajamaki, it's roading. Kifo is roading. And by the way, it was the reality. Manake ungeangalia ile hali na kile chenye kilikuwa kinaendelea. Na nilikuambia tu mahali DCI Fred angeangamia na Senior Dave angeangamia hapo hapo. Lakini good news is here. Senior Dave is okay. DCI Fred is okay. DCI Fred amepona. Watu wangu, habari ya asubuhi. That is good news. Mumeamkaje? Mimi am ready to go to church, lakini nikaona si vizuri niende hivyo hivyo nikaachana with this good news. I must speak about it. I must tell you there is good news coming. And my people, by the way, wacha kwanza niwaulize. Nani yule ambaye haja subscribe kwenye Amanya Media? Swali, huyo ni nani? Wakati hao watu wote wamesubscribe hivi, nani huyo yeye amepaki? Anyway, ni ujauzito wake tu. Lakini na kuencourage kama huja subscribe, tafadhali fanya hivyo. Do that. Good news is coming. And by the way, niliwaambia hapa unaweza pia ukajoin hii group ukiwa umesubscribe, kuna mahali nakwambia join, unalipa toka shilingi asipiti 200, kitu kama 180. Only that kunisupport pia. My good people. Wacha sasa turudi kwa good news. Good news is here. Kwanza nimeona Senior Dave alienda akapokea ujumbe kutoka kwa Mungu. Na ule ujumbe ndio umeweza kukatakata ile minyororo ya yule mwovu shetani. By the way, kile kitu yule mwanamke alikuwa amefanyia Senior Dave, for sure it was deadly. It was deadly. Kifo kilikuwa kinamngojea. Maanake mpaka Senior Dave ametoa socks, viatu ametoa, ametoa socks, amechukua simu yake. Haya, niangalie balance ya M-Pesa ni ngapi? Haya, tumia mkubwa wangu. Mkubwa wake ni nani? Mafingumu. Akatumiwa pesa na simu ya Senior Dave. Imagine that. You know my people, nataka kwanza ukumbuke kitu kabla sijawaletea hiyo good news. I want to remind you something. Nani hapa anajua Director J? Mnakumbuka at that time kulikuwa kwa kisasa kwa nyumba ya kina Director J. Nyumba zikachomwa, oi kuku zikakufa. Halafu kukaenda kupatikana kuna ka kitu hivi kanakaa kama kachupa, halafu kuna manyoya ya kuku ndani, panya zimekufa, halafu pesa zimefungwa hivi zikawekwa ndani. Nani aliona hiyo kitu? That is the very thing. That is the same thing they wanted to do to Senior Dave. That's why walitumana yule mchawi akafanya uchawi wake, wakapata pesa ya Senior Dave ikiwa imetumwa kutoka kwa Senior Dave mwenyewe. Ile pesa waende wa withdraw, ingine watatumia, alafu ingine wataifunga hivyo. Wafunge pesa ya Senior Dave. The same way pesa ya Director J ilikuwa imefungwa kiuchawi. Director J anang'ang'ana, analia, anaombaomba, anang'ang'ana here and there, lakini mambo ni ngumu. Kumbe hey, nyumbani watu wamekanyagia pesa yake. Anaweza akapata pesa lakini isimsaidie chochote, chochote kabisa.
Pesa inaisha tu hivyo. That was the deal. Na hivi ndivyo walikuwa wanataka kumfanyia Senior Dave. Wameng'ang'ana, wameng'ang'ana, wamemake sure wametumana mtu hapo, ameperform hiyo yote, wamepata pesa yake. That is why I'm telling you people, I'm very happy. Maana hiyo mambo yote walikuwa wanafanya imekuwa reversed in Jesus name. Kila kitu imeisha. Sasa hata waking'ang'ana, hata wakifanya nini, maana yule mwanamke kile chenye amepata kule, ile mwangaza imemuwakia hapo. Maana you know hata Tycoon hajarekodi kitu hapo, maana hakuwa anaona chochote. Mwangaza ilikuwa hapo ni mwangaza kali sana. Maana Tycoon na yeye alikuwa amewekelea kamera kwa nini juu ya gari hapo kwa bonnet, yeye naye akasima mpaka akaambia huyo mchawi, sasa mimi nasikia usingizi, nifanye aje? Lala hapo na ujifunike kabisa. Na akalala akaisha. So Senior Dave, Tycoon, they don't know what was going on. Hawakuona chenye kinaendelea. Hata wao tu ni hii video tu watakuja wataangalia tu hivyo, wasikie kuna sauti ilikuwa inaonekana na kuna mwangaza. Lakini mwenye aliwakiwa na ile mwangaza na akaona ni yule mchawi. Yule mchawi. Yeye ndiye aliwakiwa na akaona mwangaza na akasikia vizuri. That is why ametoka nje akikula mbio anatoroka. Mpaka Senior Dave anashangaa, hako confused, yani ni kama yule mtu mwenye amefufuka kutoka mahali hivi, ajui alifika aje hapo, ajui kulikuwa kumeendelea nini, hata hajaona pesa imeenda sijui nini, anashangaa hana viatu, anashangaa socks iko hapa, ingine huko, kiatu huko, kingine sijui wapi, mshipi ametoa. Huyu si huyu mchawi alikuwa anataka kumfanyia nini? Mpaka mshipi, nguo zote ametoa. Ah, my people. Lakini tushukuru Mungu kwa sababu ya kile ambacho amemfanyia Senior Dave. Na niliwaambia there is good news. Sasa nirudi kwa good news. Maana najua kila mtu alikuwa anangojea that good news. It is here. By the way, weka like kwa hii video. Kama unaangalia, weka like. Kama huja subscribe, subscribe. And by the way, because of doing that, God bless you. My people, juzi niliwaambia Senior Dave na DCI Fred ni kitu kimoja. Nikawaambia kama DCI Fred ameshikwa na uchawi, Senior Dave pia lazima atashikwa na uchawi. Kama DCI Fred atakufa kwa sababu ya uchawi, nikamwambia hata Senior Dave atakufa kwa sababu ya uchawi. Sasa kwa sababu Senior Dave amefunguliwa, ameona mwangaza, amekuwa sawa, amesinduka kutoka kwa ile uchawi, ile uchawi imeacha kufanya kazi. The same way DCI Fred is saved also. He saved. Ako sawa. You will tell me. That is when mtakuja kuconfirm anything I was telling you is not a lie. Hawa watu wawili hawawezi achana. Mahali mmoja atashikwa na shida, mwingine atashikwa hivyo hivyo. Mahali mmoja atakuwa amefunguka, ametoka kwa ile shida, mwingine pia hivyo hivyo. Sasa vile Senior Dave amefunguliwa, ametoka kwa ile minyororo ya setani, na DCI Fred ni hivyo hivyo. Atakuwa ametoka hapo, ako salama. Lakini sasa iko shida. Manake these people, hawa maadui, hiki kitendo ambacho kimefanyika, they will not be happy about it. They will not be happy about it. Watakasirika, wataumia mioyo yao, watanungunika na watajaribu kutafuta mbinu zote zile vile wanaweza wakafanya ili wakaharibu tena hali zaidi. Good thing is to finish these mauchawis mpaka waishe. Manake the moment watapaki waendelea kuremain kuwa uhai, bado watarudi kwa Senior Dave. They will come back na watajaribu kuharibu na kufanya kile ambacho walikuwa wanataka kukifanya. Kama vile ukiangalia OCS alikuwa ameachwa tu akaachiliwa. Mnaona later kile kitu ambacho alikuja kufanya. So the same people hawa wakiachwa, Watafanya mashaka. So it's good and better hawa watu wamalizwe. Kama ni hata mavi ngumu, finished, ndio mambo yataenda vizuri. My people, Mungu awabariki, muwe na siku njema. Tukutane on the next video. I will be updating, I will be coming, and God bless you.